ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Tizama ziwa letu, Ziwa Victoria. Kwa muda mrefu sana sisi kama manahodha tumekuwa tukisumbuka sana majini, tunakutana na takataka hizi za plastiki ambazo zinaingia katika ziwa Victoria. Na hizi takataka kwetu sisi tuna kwanza inakuwa ni athari ya viumbe hai vinavyoishi ndani ya ziwa. Na pamoja na hayo yote, sisi tunapopita vyombo vyetu hivi cooling yake system huwa inachukua kutoka kwenye ziwa. Sasa utakuta kwamba ule uchafu unapoingia katika mashine zetu zinaathirika kwa muda, inakuwa ni hali ni ngumu sana katika hili. Mimi ningeiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu serikali yetu ni sikivu sana, kwamba swala hili ambalo tunaliona hapa na tunashuhudia sisi mabaharia kwamba chanzo kinacholeta huu mto Mirongo kuleta ziwani takataka hizi, taka za plastiki ambazo zinaingia humu, ndicho tatizo kubwa sana. Lakini nini ya yote ya kuweza kufanya? Ningeomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itunge sheria ambayo itakayoweza kuwabana hawa watu ambao wanachafua mazingira, kwa hasa hasa hususan hizi taka plastiki zinazoingia katika ziwa letu, Ziwa Victoria.
Sisi tumekuja katika tukio hilo kwa sababu tu katika kilele cha maadhimisho ya siku ya mabaharia duniani, ambapo kitaifa maadhimisho yake siku rasmi kilele chake itakuwa tarehe 25. Ila maandalizi yake shamla shamla zimeanza tangu jana katika viwanja vile vya Furahisha ambapo mgeni rasmi alifungua, na tutakuwa hapa katika mkoa wa Mwanza mpaka siku ya Jumapili ambayo ndio itakuwa kitimisho ya shughuli hii. Lakini vile vile katika kutekeleza hii siku ya mabaharia duniani kuna kauli mbiu ambayo kauli mbiu ya mwaka huu inasema miaka 50 ya MAPO, uwajibikaji uendelee. MAPO ni kifupisho cha maneno Marine Pollution, ambao ni mkataba wa kimataifa wa utunzaji wa mazingira ambao Tanzania kama nchi wanachama wa shirika la bahari duniani IMO tulizia mkataba huo mwaka 2004. Hivyo katika kutekeleza hiyo kauli mbiu ya MAPO, utunzaji wa mazingira, MAPO miaka 50, uwajibikaji uendelee, mabaharia katika mkoa huu wa Mwanza tumekusanyika kwa pamoja katika shughuli hii za jamii, lakini katika kufanya usafi katika mto Mirongo. Maji ya mto Mirongo yanakwenda moja kwa moja katika ziwa Victoria. Ikumbuke katika ziwa Victoria ndipo kuna meli zetu ambazo zinazunguka huko na mabaharia wanafanya shughuli zetu huko mbalimbali. Kwa hiyo katika utunzaji wa mazingira tumeamua kwanza kuja kufanya usafi katika mto huu Mirongo ili kuzuia uchafu wa aina wowote usiende moja kwa moja katika kule ziwani ambapo kuna shughuli nyingi sana za usafirishaji, lakini vile vile za uvuvi ambazo pia zinaingizia kipato wananchi katika jiji hili la Mwanza.
Tumetoka kushiriki katika wiki ya mabaharia katika mto wetu wa Mirongo, ambapo kwamba halmashauri ya jiji la Mwanza tuna mpango wa kuboresha huu mto. Kwa hiyo niwashukuru watu wa chama cha mabaharia kuja kutunga mkono kufanya usafi ndani ya kata yetu ya Mirongo. Huko mradi ambao kwamba tunashirikiana na shirika ambalo kwamba limetoa ufadhili kuboresha mto huu Mirongo, ambao kwamba utaendelea mpaka mwambao wa mto Mirongo wote huu kuhakikisha kwamba huu mto unajengewa vizuri. Ni mradi ambao kwamba wameshaanza kufanya usanifu, kwa hiyo wakati wote unaweza ikaanza kufanywa.
Uchafu unapoingia ziwani, ziwa linakuwa chafu, na mabaharia siku zote ni wasafi, kuanzia melini, mavazi yao na mpaka bahari yenyewe. Kwa hiyo ile pale inakuwa ni uchafuzi wa mazingira katika ziwa, na athari yake sasa, wakati mwingine uchafu ukijikusanya kwa wakati mmoja, meli inakuwa na ile propela ile. Kwa hiyo ikipita pale, inawezekana propela ikajizonga katika uchafu. Kutusukuma kwamba tufanye usafi hapa, kwanza haya maji yanakwenda ziwani, ina maana na haya maji yanataka zile ngumu. Kwa hiyo hizi taka zinakuwa zinakwenda kule baharini, kwa hiyo bahari na ziwani, kwa hiyo ziwa inakuwa chafu. Kwa hiyo lazima tukisafisha hapa, kwa hiyo kule maji yatakuwa ni masafi, yatakuwa hayana taka.
Kweli kabisa, kulingana na uchafu wa mito Mirongo unapokuwa unaingia ziwani, unaleta kwanza uchafuzi wa mazingira. Pili, unapokuwa huu mto unajua unapoingia unaenda kwa sehemu mbali sana, unapoingia kwenye ziwa unaenda kwa sehemu mbali, unaleta takataka ambazo kiasi ambacho hata meli inapokuwa ina propela inapita pale katikati inanasa mauchafu kwenye nani, kwenye propela na mengine kwenda kwenye strainer ya engine ambayo kidogo inaleta athari katika engine.
Ningependa mazao yetu ya samaki yawe ni chakula kitoweo ambacho kinatumika kwa wananchi. Hakipaswi au samaki hawapaswi kuwa na athari fulani za kuchangia kwa walaji kwa kutokana na hali chakula wanachopokea. Kwa hiyo tunaona kwamba ni vema kushiriki usafi kuanzia vyanzo vya uchafuzi wa mazingira, halafu baadaye maji yanapoingia ziwani yanapaswa kuwa safi, kwa sababu ukikumbuka kwamba baadhi ya samaki wanazaliana katika upande wa kando kando ya ziwa. Sasa ni muhimu kuwa kwamba maeneo hayo yanapaswa kuwa masafi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.